Hapa mapendo daima, mapendo. Nichukue nafasi hii kwa namna pekee sana kumkaribisha Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, katika maadhimisho haya ya misa takatifu ya ufunguzi wa kongamano letu la 16 la TMCS Taifa hapa Jimbo Kuu Dodoma, katika viwanja hivi vya shule ya Mtakatifu Peter Claver. Baba Askofu, karibu sana. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha mapadri waliohudhuria na kujiunga pamoja nasi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume na ninyi nyote. Tumekusanyika katika kongamano letu la 16 ambalo linafunguliwa rasmi kwa ibada ya misa takatifu na kuhitimishwa tarehe 30 mwezi huu kwa ibada ya misa takatifu. Na katika kongamano hili la kitaifa tuchukue nafasi hii kwa namna ya pekee sana kuwapa pole kwa safari ndefu ambayo imeendana na uchovu. Basi baada ya uchovu huo, sasa tunapumzika katika Kristo aliye faraja yetu. Pamoja na nia hiyo ya kumwomba Mungu ili awe pamoja nasi katika kongamano hili, tunazo pia nia zifuatazo. Tunajiunga na Mkristo mmoja kumshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea pamoja na familia yake. Anamwomba Mungu aendelee kumsaidia katika masomo na katika kila jambo, yeye pamoja na familia yake. Tunajiunga na Mkristo mmoja kumwombea dada yake aweze kupona katika tatizo lake linalomsumbua. Tunajiunga na Leah Richard kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake na namuomba Mungu azidi kudumisha upendo na amani katika familia yao. Tunajiunga pia na Mkristo mmoja kutoka CDE Dar Zone kumshukuru Mungu kwa somo wao Mtakatifu Stefano kwa kumbukumbu yake ya jana, na wanamuomba Mungu awalinde salama siku zote na aweze kurudi salama. Tunajiunga pia na Sebastian Ngaya anayemwomba Mungu amjalie afya njema yeye na familia yake, na anaomba maombezi katika masomo yake. Tunajiunga na Musa Faustini anayemshukuru Mungu kwa kumlinda na kumpa afya njema na familia yake. Anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia mama yake ili aweze kupona ugonjwa unaomsumbua. Tunajiunga na Kasmiri Stefan anayemshukuru Mungu kumjalia afya njema na kumsimamia katika masomo yake. Anamwombea baba yake Mungu amponye maradhi yanayomsumbua. Tunajiunga na Mkristo mmoja anayemwomba Mungu amjalie ajira pindi akimaliza masomo yake. Tunajiunga pia na Mkristo mmoja anayemwomba Mungu amjalie familia yake upendo na maelewano. Tunajiunga pia na Nelson Albert anayewaombea rafiki zake Beatrice Steven, Leanne Richard, Doto Charles, TMCS Mzumbe, TMCS Arusha. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, neema na baraka tele katika maisha yao ili waweze kuwa kielelezo kizuri kwa kanisa na jamii nzima. Tunajiunga na Richard Haule anayewaombea marehemu Baraka Haule, Yakimu Haule, Benedina Nindi, Paulo Haule na marehemu wote. Basi pamoja na nia hizo na nia nyinginezo binafsi, kila mmoja aweke nia yake na hasa kuliombea kongamano letu. Na sasa nimkaribishe Baba Askofu Kibozi kuendelea na ibada ya misa takatifu.
Tusimame. Niaba ya familia ya Mungu ya hapa Tanzania inayojumuishwa na maaskofu, mapadri, watawa wa kike kwa wa kiume, mashemasi wetu, napenda kuwakaribisheni ninyi nyote Tuheshimiane na tuthaminiane katika maisha yetu. Kabla ya kuanza ibada hii takatifu, niwaalikeni sasa kila mmoja wetu mtazame Mungu na kumgeukia, tukikiri makosa tuliyomkosea Mungu na jirani zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Kushirikiana nasi na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya tunayaandika ili furaha yetu itimizwe. Neno la Bwana.
Anakimbia mbio zaidi kufika kule kaburini, na yeye akitambua kuwa kuna mamlaka, anafika kweli, anachungulia, lakini haingii kaburini. Petro anafika ndio anaingia kaburini. Sababu iliyomfanya Yohani kuwahi ni ujana. Alikuwa kijana, alikuwa tofauti na Petro ambaye yeye umri umeshasogea sogea kidogo, basi mbio za ujana alikuwa haziwezi. Kumbe Yohani alikuwa kama ninyi hivi, unakimbia kokote. Sasa hivi kuna mtu anashindwa kukimbia. Ukiona sasa hivi unashindwa kukimbia, hali yako mbaya, tena mbaya sana. Kwa unatakiwa ukimbie kama Yohani. Lakini pamoja na mbio zetu, tufike hatua kuwa tujue kuwa kuna mamlaka ambayo iko juu zaidi. Hata katika familia, kimbieni sana katika familia, lakini jua pale kuna baba na mama na mlezi. Shuleni wewe kimbia sana, lakini jua kuna walimu na walezi wako pamoja nao. Kuna mambo mengine watakayopaswa kutoa taarifa ni hao na wala sio wewe. Usikimbie mpaka kujitwalia mambo yote na kuanza kuyatolea taarifa. Utakwama baadaye hapo mbele. Wache wenye mamlaka wafanye kazi yao. Petro anaingia na anatoa ushuhuda wa ile sanda iko ndani. So unaona kuwa Yesu amefufuka, ameacha sanda ndani ya kaburi. Lazaro alihuishwa akatoka na sanda yake. Akitampasa na yeye Lazaro siku moja aiache sanda ndani ya kaburi. Ndivyo ambavyo utapaswa wewe na mimi siku moja kuacha sanda ndani ya kaburi. Sasa sanda ni nini? Sanda ni mambo yote yale ambayo yanaambatana na ubinadamu wetu, mapungufu pungufu yetu. Mbinguni haendi mtu ambaye sio mkamilifu, sio msafi, wanaenda walio safi. Kwa hiyo ukiwa na sanda, ujue wewe bado una safari ya ziada, kama ilivyokuwa safari ya ziada ya Lazaro. Kwa hiyo tupo katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini niruhusiwe basi kusema kuwa sisi vijana tuna sanda zetu, na kila mmoja anajua sanda yake ni nini. Sanda ni ile ambayo inakuzuia wewe kuzikaribia sakramenti za kanisa.
Mwishoni kabisa, wakati Yesu akiwa juu ya msalaba anakata roho, Yohani alikuwa ni mtume pekee aliyebaki pale mwishoni akiwa na wale wakina mama. Yesu pale ndipo alipomkabidhi Yohani mama yake na mama kwa Yohani. Tunaambiwa kuwa baada ya tendo hilo Yohani alimchukua Maria akaenda kuishi naye. Yohani ana sifa kubwa katika Biblia kuwa yeye ni mseja. Ndio huyo ambaye tunamshughulikia au tunasherehekea siku yake ya leo. Nini tunajifunza kwake? Tunajifunza upendo kutoka kwa Yohani. Kwa maana hata salamu yetu itaosesi mapendo, akamkazia macho akampenda. Sisi vijana lazima tupendane. Yohani anatufundisha upendo wa kina katika maisha yetu. Tupendane, pendo la agape, hilo la msingi sana. Yapo mapendo mengi, lakini ningewaomba sisi vijana tujikite katika kumpenda mtu kwa pendo lile la agape. Haya mengine tuachie wengine, yatakuja kwa wakati wake, sio nyakati zetu. Anatufundisha hilo upendo, lakini pia anatufundisha kutumia nguvu za ujana vizuri. Kama alivyokimbia kwenda kaburini, anatufundisha hata sisi vijana tutumie nguvu yetu. Familia, kanisa, jamii na taifa imewekeza kwetu sisi vijana, ikitudai na kututaka tufanye kila linalowezekana katika umri wetu, kwa sababu huu ndio umri wa kupanga na kuamua kile tulichokipanga kuwa kesho yako inakuwaje, au kesho ya familia yako ikoje, kesho ya taifa letu ikoje, kesho ya kanisa letu likoje. Tunapowaangalia na kuwatazama, tunafurahi, tunaona sura ya kanisa la Tanzania. Tunapenda kuona ndivyo hivi mlivyo, na tunatamani kuwa hata mnapotoka katika masomo yenu kurudi mtaani au nyumbani au sehemu zozote au kazini, msikengeuke, msimwache Mungu, msimkimbie mkakimbilia mambo mengine ya ulimwengu huu. Endeleeni kumkumbatia Mungu katika maisha yenu, sasa mkiwa shuleni, zaidi sana mkiwa nje ya shule, ili Mungu aendelee kujidhihirisha kwenu kama alivyojidhihirisha kwa Yohani mpaka wakati ule wa kifo chake na mpaka wakati wa ufufuko wake. Na ninyi pia mpewe tuzo hiyo nzuri na kubwa katika maisha yenu. Yohani anatukumbusha pia thamani ya kuwa jirani na wenye shida. Wakati Yesu alipokuwa katika karamu pale, kuna picha ina portray hiyo huko nyuma yetu ya karamu ya mwisho, aliposema kuwa yuko mmoja atanisaliti, wengi wakaanza kuulizana nani nani, lakini wakamweka.
Uko usemi unaosema kizuri cha
Chajiuza.
Kizuri chajiuza na kibaya
Chajitembeza.
Mtatembea sana.
Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, Tia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanayo yaletayo wokovu, na pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Kristo, tumaini letu. Kristo. Kwetu ni furaha, tena ni faraja, na zaidi sana tunajisikia amani kweli kuwa na nyinyi. Dodoma imechangamka, tumefurahi na inawapokeeni kwa mikono miwili katika siku zenu hizi za kupata uzoefu wa kuwepo katikati ya kitovu cha nchi ya Tanzania. Karibuni sana. Dhahiri kuwa hamkukosea kuchagua kuja Dodoma na hamtajilaumu kwa nini mlikuja Dodoma, na mtapenda kurudi tena hapa. Kwa sababu hiyo sisi tunafurahi kuwa nanyi na tunawaombea kila lililo jema katika siku hizi ambazo mtakuwa pamoja nasi mkiwa mnatafakari, lakini mkijiandalia pia kwa makini zaidi kumaliza huu mwaka 2024 na kuanza mwaka 2025, mwaka wa jubilei kuu ya kanisa. Na ninyi kama vijana ingieni katika jubilei hiyo, katika lile wazo kuu la mahujaji katika matumaini. Kijana lazima uwe na matumaini. Ndio maana katika jubilei hii tunajaribu kuangalia swala la matumaini kwa waamini wetu, swala la matumaini kwetu sisi, swala la matumaini yajayo. Kwa jubilei hii tusaidie sisi vijana, na kongamano hili litusaidie kuona kuwa tunapata matumaini mapya, matumaini ambayo labda tuliyapoteza kwa siku za nyuma, tuliyaweka kando na hatuthamini, matumaini ambayo tuliyapoteza kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yalitokea katika historia yangu na yako. Sasa kanisa linatualika kurudi tena na kurudisha.
Mko hapa ndani, lakini mtakapotoka, kama mna nafasi na muda, pateni nafasi ya kuzunguka kidogo. Kama unaelekea Dar es Salaam mbele kidogo, unakutana na mji wa serikali wa ajabu, mzuri, unapendeza. Wakenya mpo? Wala msiondoke bila kufika mji wa serikali wa Tanzania. Uko hapo jirani, hapo kwa nyie nyinyi. Lakini na ninyi wa mbali wengine mnasikiaga tu mtumba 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 mtumba, mpaka uingie wizarani au ujikate geti ndio uje huko. Leo mna nafasi, fika. Lakini pia mna fursa pia kuona mambo na mazingira mbalimbali. Vyuo vilivyoko Dodoma vingi vya kutosha, lakini mviangalie, msihadisiwe tu UDOM au kuisikia kwenye YouTube hapo wanafunzi wakiwa wanapokelewa, lakini fika oneni. Usisahau kuonja ladha halisi ya Kidodoma ya mpini safi kabisa. Kwa hiyo tunajivunia kuwa Tanzania yetu. Kanda ya kati huko ndio kitu chetu. Kwa hiyo tunajivunia kwa hiyo jitahidini pia kupita na kuona vitu kama hivyo, lakini msipitilize. Paulo anatuambia kila kitu kwa kiasi, na usiweke falsafa katika kiasi, useme hiki mimi kiasi changu. Bwana washukuru sana, ninawaombea kwa niaba ya askofu ambaye ni mkuu wetu katika idara hii ya walei na vyama vya kitume, Askofu Edward Mapunda, ambaye alipaswa kuwepo hapa leo, amepata dharura, ameshindwa, akaniomba nifike kwa niaba yake. Yeye atakuja siku zinazofuata hapa mbele. Kwa hiyo pokeeni salamu hizo, na ameniambia kuwa niwatangazieni rasmi kuwa ili kongamano lenu limezinduliwa, ni halali na takatifu. Asanteni sana na Mungu awabariki kiasi cha kutosha. Ikiwezekana hata kunishangaa mshangae tu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu mwenye wema usio na mwisho, na ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza siku hizi takatifu, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwake Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia